Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu iliyopo Kilimani Zanzibar imesema imefurahishwa na ujio wa wanafunzi na walimu wa Chuo Kikuu cha Oregon kutoka nchini Marekani.
Sana. Asante. Kwa hivyo karibuni archives au nyaraka. Nyaraka tuna vitengo viwili.
Akizungumza na Sunet TV, mkuu wa kitengo cha uhishaji wa Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu Zanzibar, ndugu Omar Jabir amesema ujio huo wa wanafunzi na walimu kutoka nchini Marekani utatoa fursa ya kuendelea kupokea wageni zaidi kutoka nje ya nchi, kwani wanafunzi hao watakuwa mabalozi wakubwa wa kuyatangaza yale mazuri waliyokutana nayo kwenye taasisi hiyo, ikiwemo usahihi wa nyaraka na kumbukumbu za nchi zilizotunzwa na kuhifadhiwa kwa muda mrefu.
Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu tunashukuru kupata ugeni huu wa wanafunzi kutoka nchini Marekani, ugeni ambao utaitangaza taasisi yetu kwa yale yote ambayo tutakuwa tunayo. Wao watakuwa ni wadau wetu katika kutangaza ili wageni wengine kutoka nchi nyingine waweze kuja katika taasisi zetu na kuweza kuona vitu vyote ambavyo tunakuwa tunavihifadhi. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote, wazawa na wageni, kuja katika taasisi yetu ili kuweza kupata na kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Zanzibar na nchi nyingine kwa ujumla.
Nao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Oregon wameushukuru uongozi wa Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu Zanzibar kwa kuwapa ushirikiano mzuri. Wamesema lengo la ziara hiyo ni kujifunza mambo mbalimbali na kujua taasisi hiyo inavyowajibika katika utekelezaji wa majukumu yake juu ya suala zima la uhifadhi wa nyaraka na kumbukumbu za historia ya nchi.
Student from the University of Oregon, and we're here visiting the archives, and we got to see the restoration of books and where everything's stored and how research works. It was really cool, and thank you guys for having us here.
Sawa, ninaitwa Margaret, ninatoka Chuo Kikuu cha Oregon, Marekani. Tumekuwa hapa kwa wiki 2 tu, lakini tumefurahi sana kuja hapa archives na kujifunza kuhusu historia ya Zanzibar na kazi muhimu anayofanya hapa.
Asante sana.
Japanese tissue and other material. I think there's a big process to tell. The process was starting to wash it, patination, to test the ink and other process. And then they can fill with this after seeing those it, and they can feel like it, the lamination process.
Kwa upande wao, walimu wa chuo hicho wamesema kujifunza historia ni jambo muhimu.
Mimi naitwa Melissa Graboyes, mimi ni professor ya historia ya Afrika, Chuo Kikuu cha Oregon. Nimefurahi sana kufika hapa Nyaraka za Zanzibar. This is a very important place, and we're very, very happy to be able to bring our students to learn about the historic documents that are held here and their importance for historians, for students, for people who are interested in East African and Zanzibar's history. So we're very appreciative to the staff here who are making it available to us and for their preservation of the documents that are here. Haya, asante.
Tunawashukuruni ninyi wote, na mimi ninaitwa Mokaya Bosire, mimi ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Oregon. Niko hapa na wanafunzi, tumekuja kujifunza Kiswahili na utamaduni wa Kizanzibari na Waswahili kwa jumla. Kwa hiyo kuja kwetu leo Nyaraka ni kuangalia historia ya Zanzibar inavyohifadhiwa hapa na kazi muhimu ambayo mnayoifanya. Tunashukuru sana. We are very grateful kwamba you were able to receive us and give us a tour of the place and tell us how the process works. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu ni kitu muhimu sana kwa wanafunzi ambao ni wanafunzi wanaojifunza Kiswahili, pia kujifunza utamaduni wetu.